Mbeya, lakini safari yao ya kuja Tanga ilikuwa ni ya kuwanja Mkwakwani kucheza dhidi ya Coastal Union ambao mchezo wao wa mwisho. Omar Kambango kutoka Dar es Salaam ni line 1, wakati Jesse Erasmo kutoka Morogoro yeye ni line 2. Ama Coastal Union Wagosi wa Kaya hawakuwa na sababu kubwa sana ya kubadilisha kikosi chao kutoka kile ambacho kilishinda dhidi ya Biashara United Mara Musa, kama ilivyo kwa Mbeya City wanakama kumwanya wenyewe kikosi chao ambacho kwa asilimia kubwa ni kile kilichopata sare ya 2-2 dhidi ya Azam Football Club kwenye uwanja wa Azam Complex. Ibrahim Ishaka cha pamoja ndio kitu ambacho kinafuata. Coastal Union la Juma Luisio. Ni Juma Luisio ndio ambaye yupo na Melis Medo akiwa kwenye fomu nzuri ya Coastal Union, amepoteza mchezo mmoja pekee NBC Premier League chini ya kocha Matias Lule. Kuruhusu goli Coastal Union ilikuwa ni dhidi ya Mbeya Kwanza waliposhinda mabao 2-1. Karibu sana, hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ligi ni NBC Premier League. Mchezo ni kati ya Wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi ya Mbeya City. Uwanja ni CCM Mkwakwani, jiji la Tanga. Mtangazaji ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Karibu tuwe wote. Haj Mohamed Ugando piga baskeli zile, nyunyiza cross ndani na kwenda nje. Wameanza haraka Mbeya City, itakuwa na baraka haraka haraka Mbeya City, nafasi oh! Kwenda nje, mpira ni goal kick. Wanaipata Mbeya City kupitia winga wake Frank Ikobela, alitandika lakini alipotandikia so sasa yule ni nafasi nzuri sana naye kwa Haji Mohamed Ugando, bado ni nafasi kwa Coastal Union. Cheza mpira wa hovyo unakwenda nje, piga pasi ya kupenyeza ile, wekwa cross ndani huku, nafasi kwa Gosi wa Kaya, anacheza mlinda mlango uzuri, bado hatari hajaondoka, inapigwa ndefu ya chini chini, bado Sopu Abdul Suleiman Sopu! Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea jua kuanza kuchomoza Mbeya kabla ya Tanga, na ndivyo inavyokuwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Wagosi wa Kaya wakiandika bao dakika ya 11 ya mchezo dhidi ya Mbeya City. Vibe likinyanyuka katika uwanja wa CCM Mkwakwani, ulipigwa mpira wakaokoa Abdul Suleiman kwa utulivu wa hali ya juu, akamtazama mlinda mlango akasema, kama mmekuja na mchele basi tunakula wali samaki leo Tanga. Bao moja wakiongoza Wagosi wa Kaya likiwekwa kambani na Abdul Khamis Suleiman Mwite Sopu akimnyanyasa na kumtesa mlinda mlango Ibrahim Ishaka. Wow. Fanya hivyo dhidi ya Wagosi wa Kaya. Anaamua kucheza indirect, cheza cross. Toka nje. Juma Mgunda, technical director na aliyekuwa kocha mkuu wa Wagosi wa Kaya Kenneth Kunambi. Oh! Lakini anaotoa Kenneth Kunambi. Kenneth jaribu kunyanyua tena nafasi kwa Mbeya City, lakini mpira unakwenda nje, ule ni goal kick. Frankie Kobela. Foul. Bela. Wekwa mpira ndani huko, anacheza na kuondosha. Ni kona. Imepotea nafasi ile. Pia imepotea, bado hajaondoka sawa sawa. Cheza cross nyingine ndani huko. Ametoka mlinda mlango. Anahakikisha Victor Akpan. Amechezewa ndivyo sivyo, ni free kick. Hapa ndipo ambapo uchagizaji unafanyika. Hapa ndipo ambapo lile vibe linatokea. Pigwa kigoma cha maana mno. Haya, Richardson Ng'ondya, fundi wa mguu wa kushoto. Juma Luisio amewekewa tena Miraji Hassan. Sasa wako watatu mbele Wagosi wa Kaya. Vincent Abubakar Vincent nyanyua mpira ule, lakini unakuwa ni mali ya mlinda mlango Shiga Jackson. Alazimisha Jackson Shiga, cheza na utoa nje, ni kona. Miraji weka cross ndani huko, anacheza mlinda mlango Ibrahim Ishaka.
Ndosha Musa Mbisa. Offside. Kwa mpira ndani huku, nafasi ile kwa Mbeya City. Oh! Wanaandika bao la kusawazisha Mbeya City kupitia Juma Louis Ndanda. Dakika ya 33 ya mchezo. Masara na uzembe wa Coastal Union unaofanya Mbeya City kurejea mchezo. Anacheka Matias Lule. Gharama ambayo iliwagharimu mapema kipindi cha kwanza wanailipa kwa uzembe ambao wanaufanya Amani Kiata kwa kushindwa kuondosha mpira ule. Yule alikuwa ni Musa Saidi Athman, mpira katika uwezo wake wa kuondosha, lakini alijikuta anaumenya na unajaa kambani. Anampa faida Juma Louis Ndanda ya kuandika bao kwa Mbeya City, na hili linakuwa ni bao la 4 kwa Juma Louis katika NBC Premier League. Nyunyiza pasi kwa mguu wake wa kushoto, imefika kwa Haji Mohamed Ugando, anakamata mlinda mlango, anaukosa Miraj, anaingia Frankie Kobela, naye pia yuko chini. Na wanawake Tanzania Bakari Shime akiwa jukwani pale anaangalia wagosi wa Kaya Coastal Union kwenda ku haya, nafasi kwa wagosi wa Kaya imetengenezwa ndani kwa Vincent Filipo, anaondosha Amani Kiata. Bado wanao wagosi wa Kaya ni Miraji Abdallah Hassan. Sasa nyunyiza pasi moja nzuri sana kumtafuta Vincent Abubakar. Vincent, mpira unatolewa nje, ni kona. Itazani ni kona ya wagosi wa Kaya. Miraji Abdallah naeka ndani, wanaondosha Mbeya City. Tayari zimekwisha katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Ni shambulizi kwa wagosi wa Kaya, mwamuzi analiacha kwanza limalizike. Wekwa cross ndani huko, kabla ya mwamuzi kupuliza kipenga cha kuashiria ni mapumziko. Haji Mohamed Ugando na jambo la kuwatendea Coastal Union kwenye kipindi cha kwanza. Uongozi ambao waliupoteza kupitia bao la kusawazisha la Juma Louis Ndanda unarejeshwa tena. Uongozi wa Wagosi wa Kaya na kunyanyua vibe tena katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Angalia shangwe hilo la mashabiki wa Wagosi wa Kaya. Haji Mohamed Ugando, shambulizi zuri, kwa cross safi na akaikuta kwa mguu wake wa kulia Haji Mohamed Ugando. Alichokifanya ni kuparaza mpira na kuelekeza wapi ambapo anatakiwa kwenda. Itazani ni free kick hiyo imewekwa kati na Kenneth Kunambi, anakamata mlinda mlango. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Na huo ni ubao wa magoli ukisoma Coastal Union 2 Mbeya City 1, half time kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga. Anaambia rejea kupigwa kona ile sasa. Inapigwa na kwa ndani huku. Bado inakataa. Inawekwa tena nakataliwa. Wanaondosha wagosi wa. Kuna mwamba anaimba hachi goalkeeping. Salim Waziri. Aziza Andabwile na Muhsin Maka. Jaribu kujifanya nafasi Selemani Ibrahim. Goal kick. Kiungo wa Mbeya City. Pasi ya kifua ile ya Paul John Nonga kwa Juma Louis Ndanda. Juma analazimisha Mtenje Juma Albano anacheza mpira na kutoa nje. Haya, inawekwa tena ndani huko, anakamata Musa Mbisa. Trick yule inawekwa nzuri sana ile kwa Abdul Suleiman Sopu, anamkamua mtu. Bado anaipitia Vincent Abubakar. Vincent Abubakar, Vincent. Wow! Hii sio sijida anayoifanya Melis Medo, ni kujuta na kujiuliza na kujilaumu nini kimetokea. Akishangaa mshambuliaji wake Haji Mohamed Ugando.
Goli alilofunga kipindi cha kwanza ni gumu kuliko nafasi anayopoteza hivi sasa. Kazi nzuri aliifanya Vincent Abubakar. Hii ilikuwa ni zaidi ya dodo chini ya nguzo ya umeme. Apewe nini tena Haji Mohamed Ugando? Labda apewe kidonda ili afukuze nzi. Kama hii nyepesi amekosa. Ni Sopu sasa, piga pasi moja nzuri mbele huko kumtafuta Haji Mohamed Ugando, mfungaji wa bao la pili la Wagosi wa Kaya. Victor Akpan. Victor Akpan anautenga kwa Abdul Suleiman, anajaribu kuingia lakini anakataa Mbeya City na kuondosha. Hey! Sio boko hili. Haya, Pojo Nonga sasa kwenye eneo la hatari. Po Nonga wekwa mpira mzuri ndani huku. Aliyepata faida ni Abdul Hamis Suleiman. Cheza pasi ndefu kumtafuta Vincent Abubakar, anajaribu kuingia nao Vincent Abubakar. Abubakar Vincent anacheza mlinda mlango na kutoa nje, ni kona. Melis Medo kaenda kwa fourth official akamwambia toa yule, weka mimi hapa. Vincent Abubakar Vincent ambaye ana uwezo pia kucheza katika nafasi ya kiungo mshambuliaji, kwa maana ya shabiki wanazidi kutembezea watu wa Azam Ice Cream hapa City. Na Mustafa Simon Lunkombi kuwa na kumleta Tanga, anakula wali nazi wali samaki huku sasa. Nafasi kwa Mbeya City, penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, anawapa Mbeya City na anaita madaktari kuja kumwangalia. Mpira wa adhabu ambao ulichezwa ndani na Kenneth Kunambi. Frankie Kobela aliweka kichwa na mlinzi wakati Musa Saidi Athman akaweka mguu, na mwamuzi akasema hiyo ni high foot na ni mkwaju wa penalty kwa Mbeya City. Inaweza kuwa ni siku mbaya mno kwa mlinzi wakati wa Coastal Union Musa Saidi Athman ambaye aliukosa mpira kipindi cha kwanza na wakasawazisha Mbeya City. Wameshika Ng'ondya. 1 2 3, Richardson Ng'ondya, kamba! Bao la pili wanaandika Mbeya City, wanakoma kumwanya. Wanafurahi African Sports. Kama ulidhani kwamba Mbeya City hawana mashabiki Mkwakwani, basi rudi tena kwa aliyekwambia. Ameshika mdomo wake Ahmed Aurora. Anashangaa nini kinatokea kwenye uwanja wa Mkwakwani, wakati Richardson Ng'ondya ameenda kupeleka mpira mahala ambapo alikwenda mlinda mlango Musa George Mbisa, lakini ulipofichwa ni pakubwa. Azizi Andambwile imehamishwa na imefika, Ng'ondya anaweka ndani, anakamata Musa Mbisa. Vincent Abubakar na Hassan Sembi. Haya, Frankie Kobela ameweka tena nzuri sana kwa Juma Luizio Ndanda. Sasa nafasi kwa Mbeya City, Juma Luizio anacheza mlinda mlango uzuri sana ile Musa George Mbisa kufanya matokeo kuwa tofauti na ilivyo sasa. Mwamuzi anasema ni foul amecheza. Victor Akpan inawekwa cross ndani huko, nafasi offside, na pia aliupeleka nje. Tenje Juma Albano alikuwa kwenye nafasi ya kuotea tayari, walinzi wote walimkimbia na akabaki mwenyewe. Tokea Afrika Kusini kwenye utafutaji maisha. Dakika 9 mkoa wa Tanga. Steven Mguto anapata kupitia Hassan Sembi ambaye aliingia na akachezewa ndivyo sivyo na Siraji Juma. Kadi ya njano kwa Siraji Juma licha ya kuingia akitokea bench. Adam Rashid Uledi anaingia kuchukua nafasi ya Miraji. Sopu kona imepigwa fupi, amekutana nayo Lunkombi, weka cross ndani huko, imekula nguzo, lakini tayari ni offside. Yuko chini mlinda mlango. Ilikuwa kijiji cha wachezaji wa Coastal Union kimeotea, sio mchezaji aliyeotea, kijiji cha wachezaji wa Coastal Union kiliachwa, naweza wakapata kitu, lakini Rose na Dunda, kwani lolote linaweza kutokea. Anauondosha Mpoki Mwakinyuke. Ni nafasi sasa kwa Eliud Ambokile, amecheza mlinda mlango Mbisa, unatolewa nje na kuwa ni goal kick. Frankie Kobela Eliud Ambokile alijaribu na akautema mlinda mlango Mbisa kabla ya kuweka shinikizo tena kwa Frankie Kobela na kumfanya unguza eneo. Victor Pan unaanza kwa Mtenje Juma, mchezo pasi mbele kumpa kazi Sembi. Penalty! Mkwaju wa penalty wanapata wagosi wa kaya Coastal Union hapa. Ameamua kwamba hapana, ni nje. Mwamuzi atafunika au ataweka free kick. Kadi ya njano tayari anatoa mwamuzi Ahmed Aragija, anatoa kadi ya njano ndiyo kwa Samson Madeleke. Mwamuzi anaonyesha kadi ya njano na hii ni kadi ya nne njano zote akionyeshwa Mbeya City. Alikwenda wakati anataka kucheza mpira ule. Wakati anaucheza mwamuzi Ahmed Aragija akaona kwamba huu mpira Samson Madeleke umeucheza kwa kutumia mkono. CCM Mkwakwani inashuhudia mikwaju miwili ya penalty hapa. CCM Mkwakwani inashuhudia mikwaju miwili ya penalty. Mmoja wakipata Mbeya City na mwingine wakipata Coastal Union. Dakika ya 90 ya mchezo, Abdul Suleiman Hamis Sopu Medo hataki kuangalia, anapozwa na kuhaidi team manager kumwambia tulia kocha, tumwamini Sopu atatupa alama tatu kama ameweza kufunga magoli magumu. Akiwa na jezi ya Coastal Union. Sopu! Ni Abdul Suleiman Hamis Sopu anarejesha heshima ya CCM Mkwakwani, anarejesha tena heshima ya Wagosi wa Kaya, anarudisha heshima ya Coastal Union. Melis Medo hatimaye anashuhudia bao la tatu kwa Coastal Union, na mashabiki wa Coastal hakuna ambacho kitawazuia kushangilia kama anavyofanya Juma Mgunda na Ahmed Aurora. Mkwaju wa penalty wa dakika za mwisho za mchezo unawapa tena faida ya wagosi wa kaya Coastal Union kupitia mguu wa kulia wa Abdul Hamis Suleiman Sopu. Ni Tanga ndio ambayo inanawiri kwa sasa, ni wagosi wa kaya ndio ambao sasa wanacheka Coastal Union na wananuna Mbeya City. Kuwa mkoa yuko happy, ana furaha ya kutosha, ambaye wakati wa uongozi wake Coastal Union ilipanda daraja na kuja kucheza ligi kuu Tanzania bara. Anaucheza mbele Ibrahim Isaka. Naam, dakika 90 zinamalizika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani. Dramatical win kwa wagosi wa kaya Coastal Union katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Mbeya City, wakilipa kisasi cha mchezo uliopita katika uwanja wa Sokoine ambapo walipoteza kwa mabao 2-0, na sasa wanawaadhibu Mbeya City kwa mabao 3-2. Wanapongezana, wanafurahi Mangushi, wanafurahi wagosi wa kaya. Mbeya City hamna bahati. Baada ya mkwaju wa penalti dakika za mwisho, ni wagosi wa kaya ndio ambao wanafurahia. Huwa siku zote ambacho unakitafuta kwa shida ukimsimamo wa NBC Premier League. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, jiji la raha, jiji la Tanga. Coastal Union wagosi wa kaya 3, Mbeya City wanakoma kumwanya 2. Bye bye na wakati mwingine.